Asante sana Regina Mziwanda, na tuanze taarifa yetu ama matangazo yetu jioni hii kwa taarifa ya tanzia. Rais PIERRE NKURUNZIZA wa Burundi ameaga dunia. Msemaji wa serikali Balozi Willy Nyamitwe muda mfupi uliopita ametoa taarifa kwamba Rais PIERRE NKURUNZIZA amefariki kwa mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 55. Tangu jana taarifa zilikuwa zimezagaa katika mitandao ya kijamii kwamba Rais Nkurunziza amelazwa katika hospitali akiwa anaugua virusi vya korona, lakini serikali imesema kwamba amefariki kwa mshtuko wa moyo, kinyume na uvumi huo uliokuwa ukienezwa katika mitandao. Serikali ya Burundi pia imetangaza siku 7 za maombolezo na wametuma salamu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mwandishi wetu Yves Bucyana kutoka mjini Kigali yupo katika laini zetu za simu. Ive, taarifa hizi ni za mshtuko sana, hususan ikizingatiwa kwamba kufikia jana wakati ambapo taarifa zimetolewa katika mitandao ya kijamii kulikuwa hakuna tamko lolote la serikali.
Naam, Ronnie Cliff, ni kwamba kwa kweli hakuna taarifa nyingi ambazo zimeweza kutolewa, lakini tangu jana habari zilikuwa zimeanza kuzagaa hata kwenye mitandao ya kijamii hapa Rwanda. Serikali ya Burundi haikutoa taarifa nyingi kuhusu kifo chake cha Nkurunziza kutoka upande wa Burundi, lakini tangazo lililotolewa na serikali kama ulivyosema limesema kwamba siku ya Jumapili alijisikia vibaya, akaenda hospitali inaitwa Karuzi ambako alianza kushughulikiwa na kundi la madaktari ambao walikuwa wengi kwa mjibu wa taarifa hiyo, na kwamba Jumapili hiyo hali yake ilianza kujiimarisha kwa muda, na kwamba kwa muda fulani siku hiyo ya Jumapili aliweza kuzungumza na watu waliokuwa karibu yake wanamzunguka, lakini kwamba jana Jumatatu ghafla hali yake ilianza kudhoofika na juhudi za madaktari wengi waliokuwa wanashughulikia afya yake hazikufua dafu kuweza kurejesha afya yake, akafariki dunia hivyo.
Ive, nitarudi kwako, lakini sasa wacha nimlete hapa Asha Juma kutoka kitengo chetu cha mtandao. Asha Juma, kufikia sasa habari ambazo tunazijua rasmi ni zipi?
Kufikia sasa Roni, ni kwamba rais wa Burundi PIERRE NKURUNZIZA, kama ambavyo tumesikia, ni kwamba ameaga dunia, na hayo ni kulingana na msemaji wa serikali Balozi Willy Nyamitwe ambaye amesema kuwa rais huyo wa miaka ya 55 amefariki kwa mshtuko wa moyo kinyume na uvumi unaoenezwa. Na pia vile vile serikali ya Burundi imetangaza siku 7 za maombolezo na ametuma salamu za rambirambi kwa familia. Aidha serikali pia vile.
Naam. Kidogo nitakukata hapo. Rais PIERRE NKURUNZIZA ambaye tuna muomboleza sasa hivi, labda tufahamishe kidogo alizaliwa lini na tunajua kwamba alikuwa aondoke madarakani,
Naam, hiyo ni kweli kabisa Roni. Rais PIERRE NKURUNZIZA alizaliwa Disemba 18 mwaka 1963 na alikuwa kama unavyosema ameratibiwa kumrithi yule kukabidhi madaraka kwa mrithi wake Jenerali Evariste Ndayishimiye.
kukabidhi madaraka kwa mrithi wake.
Kumbuka kwamba ni mwanasiasa wa Burundi ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2005 na alikuwa pia vile vile mwenyekiti wa chama tawala cha CNDD-FDD hadi alipochaguliwa kama rais wa Burundi. Na pia vile vile Roni, ni kwamba mwaka 2015 Nkurunziza alichaguliwa katika uchaguzi uliokuwa na utata na chama chake kwa muhula wa tatu madarakani.
Naam, asante sana Asha Juma. Taarifa hiyo kwa kina katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Wacha nirudi kwa Yves Bucyana kutoka studio zetu Kigali. Ive, kama ulivyomsikia Asha Juma ametaja uchaguzi wa mwaka 2015. Ikumbuke kwamba Rais Nkurunziza amekuwa madarakani kwa miaka 15. Anakumbukwa vipi na raia wa Burundi? Yves Bucyana kutoka Kigali, nafikiri tumempoteza, lakini punde tutakapompata tutakuwa tunajadili zaidi. Naam, kwa sasa kabla nirudi kwa Asha Juma, wacha niende katika studios, katika laini zetu za simu ambao tunao wachambuzi wetu wawili. Tunaye Mohamed Isa kutoka nchini Tanzania. Mohamed Isa, taarifa hizi za kifo cha Nkurunziza, kwanza wewe umezipokea vipi?
Kwa kweli ni taarifa za kushtukiza kwa sababu hakukuwa na taarifa zilizoenea kwenye vyombo vya habari kwamba Rais Nkurunziza alikuwa ni mgonjwa kiasi hicho. Kwa hivyo zimekuwa ni taarifa za kushtukiza kwa kweli, na kwa watu kama hawa zinapotokea taarifa kama hizi, basi ambalo Watu watakuwa limewashtua, na mimi ni mmoja katika ambao wameshtuka kwa kifo hicho.
Wewe binafsi Mohamed Isa, unamkumbuka vipi Rais Nkurunziza?
Namkumbuka kama mtu aliyotawala Burundi kwa mkono wa chuma, kama ilivyo kawaida marais wengi katika bara la Afrika, hasa wale ambao wanakuwa nyuma ya jeshi. Kumbuka yeye alikuwa ni kiongozi wakati huo wa chama cha CNDD-FDD mwaka 2005 alipoingia madarakani, na jeshi likawa nyuma yake, akadhibiti za Burundi kiasi cha kufanya kwamba kwa kweli ikawa kama ni kifo cha demokrasia. Matarajio makubwa ambayo walikuwa nayo wananchi wa Burundi na wapenda haki kote duniani yakatoweka kwa jinsi ambavyo aliendesha nchi hiyo na hata kufikia kubadilisha katiba ya nchi hiyo ili agombee tena muhula wa tatu, ambayo ni jambo kinyume cha katiba, likapelekezea maandamano makubwa na wakauawa watu takriban 100.
Naam.
Na lakini hiyo kwa kweli imekuwa ni kama historia sio nzuri kwa Rais Nkurunziza.
Naam, tunaye pia Profesa Buhendwa ambaye ni mchanganuzi wa siasa za eneo la Maziwa Makuu. Profesa Buhendwa, wengi ambao wanazungumza wanamkumbuka hususan kwa tukio hilo la mwaka 2015 la yeye kuwania tena urais. Lakini kando na hilo, Rais Pierre Nkurunziza atakumbukwa kwa mazuri gani nchini Burundi?
Nafikiri kwamba tutamkumbuka sana kwa kuwa ameweza kwa Burundi kuruhusu watu waingie katika mfumo ambao ni mfumo wamepeana madaraka, watu wengine wanatarajiwa kuingia madaraka, na kusema kweli yatakuwa mambo nafikiri tutamkumbukia kwa hayo, lakini amepigania pia haki Burundi, ameweza kujitahidi nafikiri katika hali ambayo ilikuwa si nzuri sana katika uhusiano wake na Rwanda. Ameonyesha msema kweli kuegemea kiasi Tanzania na Kongo na kuwa angalau mtu ambaye alikuwa anaelewa kwamba eneo nzima linaweza likajenga sera na siasa ambazo zinaweza zikasaidia kuwepo pamoja. Nafikiri kwamba kuna mabaya, kuna mema katika maisha ya Nkurunziza, lakini pia wamepigania katika chama cha CNDD, wamepigania haki fulani fulani, wameweza kuingia madaraka katika hali fulani fulani. Nafikiri kwamba hayo yote pia hatuwezi tukamsahau kwa kuwa ametoaga.
Bila shaka, asante sana Profesa Buhendwa, tutarudi kwako. Salia katika line zetu za simu, lakini sasa turudi katika studio zetu Kigali ambapo mwenzangu Ive Buchana yupo pale. Ive Buchana, katika mitandao majuma mawili sasa. Naam, kabla ya kuja kwako Ive Buchana, tunaye raia mmoja wa Burundi katika line zetu za simu. Tunaye raia mmoja wa Burundi, Jafeth kutoka Burundi. Karibu sana kwa matangazo haya. Jafeth kutoka Burundi, umepokea vipi taarifa hizi za kifo cha Rais Pierre Nkurunziza?
Kwa kweli kifo hizo taarifa tumezipata, lakini tumeumia. Wengi hapa wanalia, wengine yani hatuna la kufanya, hatuna la kusema. Unajua rais alikuwa bado hajamaliza, na Warundi wengi tulikuwa tunampenda, japokuwa watu wengine bado wanaongea kwao, lakini kwa kweli tunasikitika sana, hatuna la kusema.
Na hali iko vipi kwa sasa nchini Burundi, katika eneo ambapo uko mji gani na hali iko vipi huko mitaani kwa sasa?
Kwa sasa mimi maeneo ambapo nipo watu ukiangalia nyuso zao unaona kwamba kabisa wengi wameumia na wengi hawana la kusema, wengine hata kuelewa hatujaelewa ni kitu gani ambacho kimetokea, lakini tumepokea tu, hatuna la kufanya, inabidi tumuombee tu alazwe mahali pema peponi.
Naam, lakini serikali labda imetoa tangazo lolote rasmi kupitia redio ya taifa na kuwaeleza chochote kuhusiana na kifo hiki, ama mumesoma taarifa hizi katika mitandao tu, ama tangazo rasmi limetolewa?
Ndio serikali imetoa taarifa kwamba kifo kimetokea, ndio, lakini pia tumeombwa kushikamana na kupokea kwa sababu yametokea, na kwamba kutakuwa na niseme kwanza, hata ni vigumu hata kuongea kwa sababu nimeumia kwa kweli, nimeumia sana. Lakini pia tumeambiwa kwamba kutakuwa na muda wa maombolezo wa siku 7, eti kwamba bendera zitashushwa nusu mlingoti.
Naam, pole sana na asante sana kwa kusema nasi. Ni Jafet huyo raia wa Burundi ambaye tunasema naye akitupatia taswira tu ya hali ilivyo. Kumbuka kama wewe pia ni raia wa Burundi na ungependa kusema nasi katika ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, matangazo haya yanapatikana pale na unaweza enda pale utupatie nambari yako ya simu ama ujumbe wako, huenda tukausoma na vile vile huenda ukapata nafasi ya kupigiwa simu ili uweze kusikika hewani. Turudi sasa katika studio zetu Kigali.